I am ready for it.
I never agreed to any abortion. Wacha nikwambie.
I am ready to. I am ready. You are not a kid.
Hata nikiambia Chantel nilimwambia.
You are adult, isn't it?
Sawa.
You are adult, isn't it?
You too, you are an adult. So you have to own up to your responsibilities.
Yes. So, yes, that's why I'm telling you, take whatever you want. I'm ready.
Mm.
I am not paying anything. I cannot finance anything anymore because I paid for the hotel, for the fare, for the flight, and whatever they requested, I did it.
Okay. Mm-hmm. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Na tuko karibu, yani tuko hapo. And I'm very excited and I want to give you guys a second kwa wenye tuko hapa and we have not joined the family, we get a chance to do so right now. Okay, thank you so much for your support. And of course, angels, kama kawaida, if we want to see the two bangers today, we already know we need to give this video a thumbs up. Zikifika 2000 likes, which we have been doing wonders on that, tunapata kuwatch the two bangers leo leo. And of course, I am still in the Garden of Eden, na niko hapa with our people of the day. Niko na Valentine, and of course Valentine reached out to me na akaniambia she has a very sad story that she wanted to share with us and she has a problem. Na ndio maana amekuja hapa siku ya leo accompanied by her friend Angela. And of course, nyinyi wawili mumepitia similar issues because apparently you have been dating the same man na unasema hamjakuwa mkijua.
Mm. Yeah.
You just found out after you were both pregnant for this person.
Mm.
Yeah,
And you are saying this is your first pregnancy, si ni kweli?
ni ukweli.
Na wewe you are saying you have actually had two abortions for this person ambaye anaitwa Hunter.
Yeah. Yeah. Yes.
Na sasa hiyo ni mimba ya tatu yake, na unasema there is no way in this world you are going to abort that baby.
I'm not going to abort it. Not this time round, no.
You are not going to do away with your child.
No. I can't.
You want someone to take full responsibility, alee mtoto.
Yeah, he has to. Yeah.
Na mkakuja hapa and you gave me a number. I called this gentleman and you told me you are a very respectable man, a businessman from Narok County, and you do your businesses all over the country and outside country. Si ni kweli?
Absolutely true.
Na unasema wewe hauitwi Hunter, wewe unaitwa Mr. Ezekiel.
Exact. Yeah, that's my name.
That is your name. Ezekiel who?
Ole Kantet.
Ezekiel Ole Kantet. That is your name.
Yes. Yes.
And you have a family, you have a wife and you have children. Hata uko na ring ya marriage.
Yes. Yes.
Na nyinyi mnasema, ama wewe Valentine unasema every time you met him, you never saw the ring and you didn't know he was married.
Yeah. Exactly.
Na unasema the person who introduced you to him alikuwa anaitwa Chantel, si ndio?
Yeah.
Na unasema wewe the only time you got to meet him ni wakati beshte yako alikuleta on one of those retreats. Na ukapata kusaidika kwa sababu unasema beshte yako alisema hana pesa, so ukamcarry along
Yes.
Yeah.
na akapatiwa do na mkaanza kudate, but chini ya maji, huyu asijue.
Yeah. Nilikuwa chini ya maji. Yeah.
Okay. So huyu ni mtu wako na huyu ni mtu wako, na nyinyi wote mko na mimba na mnataka akuwe responsible.
Yeah. Mi nataka tu hiyo mimba nisitoe.
Okay.
Ikuwe tu hivo.
Na wewe kwa akili yako ushajiambia wewe ni mke wake wa pili.
Yeah.
That's what you want.
Yeah.
Did you know he had a wife before you got with him?
Hajaniambia, leo ndio nimesikia ako na bibi.
Hey.
Yeah.
Umekuwa na mtu for two years haujajua ako na mke?
Hakusema ako na bibi, hata hiyo ring ilikuwa kwa mkono yake.
Hey. Okay.
Yeah.
Wow. So relationship yenyu, was it serious?
Sasa umejua kwa saa hii anasema nijui, na hiyo wakati tulikuwa na mapenzi na yeye, aliniambia amenipenda, atanioa.
Okay.
Yeah, ndio kwa maana mimi nilisema hata kama mimba itaingia nimepata bwana.
Bwana. Oh.
Sasa wacha mimba ifanye nini? Igrow juu niko na mwanaume.
Okay.
Yeah.
Okay. So wewe kwako, when you were bonding with him going to Homa Bay, going to Mombasa, going to Narok, being here in Nairobi, he was telling you every sweet things.
Yeah. Yeah.
He was telling you anakupenda na anataka ukuwe mke wake.
Aliniambia anataka nikuwe bibi yake na kuniambia kuna bibi.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini hamjawahi ishi pamoja.
Hapana, tulikuwa tunakutana tu na yeye, hajai kuja kwangu, sijaienda kwake.
And kwa sababu gani hamjawahi tembeleana?
Sio kutembeleana, anasemanga yeye ako na bizna mingi, ni mtu wa kutembea, akaangi mahali pamoja.
Okay. Yeah.
Sasa umejua hapo nilielewa, nikasema wacha tu venye umesema ikue hivo.
Okay.
Yeah.
So in short, the only time una communicate na yeye ni wakati mnaenda out on a weekend.
Ilikuanga weekend kama Friday, tunaweza kaa 2 days, Sunday narudi.
Yeah. Uh-huh.
Yeah.
Okay. So hiyo Sunday ukirudi, hiyo throughout the week mnaongea ama kila mtu anako shughuli zake?
Tunaongea kwa simu.
Eh, unaweza ukamtext na reply.
Yeah. Ana reply vizuri.
Okay. So si ati anakucall tu kwa weekend mna hang out alafu mkiachana ni hivyo.
Yeah. Hapana. Lazima anitext. Kucall saa zingine hapendi, juu saa zingine ako job.
Okay.
Yeah.
Okay. And you believed him.
Yeah, ni.
Haukuwahi taka kwenda kuona kwake penye anaishi?
Sasa kama mtu hajafungua roho ati babe twende kwangu, utaenda?
Sasa unapata mimba na mtu hajakupeleka hata kwake?
Kitu ya kwanza iko hivi, venye tulipatana akaniambia kwao ni huko side ya Narok. Akaniambia nikikuwa bibi yake atanunua shamba huku Nairobi tujenge. Sasa hakupenda huko kwao. Sasa umejua huwezi lalamisha mtu ati twende kwenyu na kwa anataka.
Okay.
Yeah.
Okay. So wewe tu ukamwamini tu na sasa saizi you are pregnant, you don't know what to do, you need him.
Yeah.
Okay. Na wewe mzee unasema hizi stori zote hapa ni za uongo.
Chachapa. Sabnuas. Yeah, ziko kitu yote.
You don't know anyone here, you don't know.
Sijui mtu yote na sijui mimba yote kama kuna mimba ya mtu yote.
Yeah. So wewe haujui mtu yoyote hapa, haujui hata huyo Hunter ni nani anazungumziwa. You totally are clueless about what is going on.
Yeah, ule mtu unajua ni wewe peke yake. Yeah.
Kwa sababu tu tuliongea kwa simu nikakuambia ukuje ka interview.
Yeah. Exact.
Okay.
Yeah.
Wow. So why did you decide to come? Na hata mimi ni stranger bado. I was just calling you for an interview.
Unajua mimi I expected maybe nikukuja kuchi advertise cause mimi ni mtu najulikana sana.
Okay, okay.
So at least ndio wale watanijua na mimi nipate kuwajulisha mimi ni nani.
Okay.
Sasa kufika hapa ndio napata maneno ni tofauti.
Okay. Lakini wewe you swear kabisa hawa hawajui.
Mimi hawa siwajui.
Okay.
Yeah.
Because now what we are going to do, angels, we have to get to the bottom of things. We have all your phones here.
Mm. Yeah.
Na Angela, nataka tuanze na wewe, okay?
Yeah.
Producer, utanisaidia na simu ya Angela tuone what you have on your phone, kwa sababu you guys are saying you have evidence. Ni kweli?
Ni ukweli.
Do you have anything? Tufungulia simu tu kwanza, tutaanza tu polepole nikikuuliza, si ni kweli?
Ni ukweli.
Haya, before hata tuone messages zako na this person, do you have any pictures that you took together in any of those vacations that you went to?
Picha zenye tulikuwa tunapiga na yeye.
We want to see that.
Tulikuwa tunapiga picha na yeye.
Okay, okay.
Yeah.
So we can go to your gallery, tufungulie gallery. Ndo asiseme hapa hawajui na labda mnajuana, si ni kweli?
Ni ukweli.
Haya, tuko kwa gallery yako.
Yeah.
Naona iko kuna albums kadhaa. Sasa tunaenda kwa album gani?
Tukuje hapa.
Kwa kamera, okay. Haya. Kama hapa ni tuonyeshe zingine kwa sababu naona ziko mixed.
Ziko tu hapa mingi.
Huyu ni nani?
Mgani?
Okay. Kama hapa mlikuwa wapi?
Hapo tulikuwa Migori.
Haya, ngoja kuja kidogo mzee. Tuangalie tu hapa because hapa I can see Angela and I can also see a man ambaye ako na shades kama zako.
Yes.
Sijui kama we unaona hivyo?
Mimi najaribu kuangalia vizuri.
Inasemekana hapa ni Migori. Eh? Hapa mlikuwa Migori.
Hii place ni saa kuwa hapo, lakini si mimi na yeye huyu.
Okay. So huyu si wewe.
Yeah. Huyu si mimi.
Mtu tu anavaa tu shades tu kabisa kama wewe.
Sasa unaona huyu ni mfupi na mimi ni mrefu.
Okay.
Yeah.
So huyu ni mfupi na wewe ni mrefu.
Yeah.
So huyu si wewe.
Huyu sio mimi.
Okay.
Yeah.
Alright, ni sawa. Nimeona hapa kuna zingine. Narudi aje nyuma huku. Narudi aje nyuma huku. Nimeona hapo kuna picha zingine. Sawa. Nimeona huku kuko na zingine. Nataka uniambie huku ni wapi mulikuwa. Huku ni wapi mulikuwa?
Hapo tulikuwa Kisumu.
Kisumu.
Yeah.
Haya. Naona hapa hivi kuna kiti ya makuti. Mzee umekaa. Kuko na drinks kwa meza. Na ile nyumba ya hat hivi. Okay? Na viti za makuti. Sasa nataka unieleze huyo mtu ambaye hapa hakuna miwani lakini anakufanana. Huyo ni wewe?
Yeah, huyu ni mimi. Yeah. Hizi picha I think amepata kutoka kwa Facebook. Yeah, ameiba.
Lakini sasa niulize kama amepata kwa Facebook.
Tunaona hatuko na yeye.
No, ngoja, ngoja, kuna kadhaa hapa because she's also in the same place. Ni kama mlikuwa mnapigana, mlipigana hizo picha akakupiga na wewe ukampiga.
Na ya alikuwa anampiga pia yeye ananipiga.
Kwa sababu sawa, hii uko peke yako, lakini huyu msichana si ako kwa the same location na ni yeye.
Ni same location, hiyo nakubali. Lakini mimi naona kama ameiba hizo picha mahali. Kwa hatujapigwa picha pamoja.
Hamjapigwa, yes, hamjapigwa pamoja, lakini kwa nini mko kwa the same location?
Maybe yeye alienda wakati nimetoka na nifuatafuata.
Haya. So yeye ndiye amekuwa akikustalk.
Maybe nasema yeye ananistalk. Ndio maana nasema huyu ni mtu ako na nia.
Because this is not a coincidence, mko kwa the same place, alafu mnasema ati hamjuani.
Ni kama wewe uende upigwe picha kule KICC, ukitoka ule cameraman apige mwingine. Si nyinyi wote mmepigwa place moja?
Na si hizo drinks zenye ziko kwa picha yako bado ziko kwa picha yake.
Lakini mimi hatuchakuwa na yeye.
Okay. Sasa ma'am, hapa naona kunaharibika. Do you have any kind of communications with this person?
Nataka atoe picha zimepigwa na yeye ama atoe conversation.
Ni ya. Hapo sasa tukiongea ukweli, turudi kwa mambo za message. Ndi itafanya ajue ukweli, pia wewe ujue ukweli.
Yes, tuonyeshe messages zenyu zako na yeye. We want to see how you guys have been talking.
Niko hapo kwa business WhatsApp.
Business WhatsApp, okay. Msave Hunter. Let me search Hunter. Haya. Na search Hunter, huyu anatokea. Na sasa hapa mimi sijui kwa nini utasema huyu si wewe, because this profile, tuangalie vizuri. Profile amevaa hii shati, amevaa hizi na anakaa kama wewe. Profile ya huyu mtu ambaye anaitwa Hunter.
Huyu ni mimi kweli.
Huyu ni wewe. Sawa. Sasa anything that I'm going to read, messages zozote ambazo nitasoma kati ya huyu Hunter na huyu msichana ni message ambazo zinatoka kwako. Hiyo namba ni yako?
Hiyo namba yangu.
Hiyo namba ni yako. Okay. Now I'm going to see. I'm going to read your messages. Na naona ni mingi. Before I read the recent communications, haya, I'm going to read at random. Naona hapa unamtext unamwambia get ready Friday evening. Msichana anakutext anakuambia niko tayari, tunaenda wapi next? Unamtext unamwambia utaambiwa just prepare yourself.
Ana text anasema ni sawa, haina shida. So mlikuwa mna get ready kuenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda shughuli zangu maybe sasa unajua saa zingine mambo maji huzidi unga.
Wewe ulikuwa unaenda shughuli zako.
Mimi nilikuwa naenda shughuli zangu na maybe kangukia nikapata mtu naenda naye shughuli.
So wewe umesema haujui huyu msichana?
Ndio maana nimesema saa zingine maji huzidi unga.
Because I can see here conversations, unamwambia weekend we are going to Malindi, anakutext na ile thumbs up, unamtext unamwambia unafanya, anakutext anakuambia I'm just chilling, unamtext unamwambia sawa, we jitayarishe. Those are the kinds of conversations happening here. And that's why nilikuwa najaribu kukuuliza wewe na huyu mtu mnaongeanga kiaje? Do you ever have intimate conversations ama tu ni conversations za prepare yourself we are going somewhere? Because that's what I'm seeing here.
Tulikuwa tunaongea kuhusu mapenzi. Ya pili akini text, baby tunaenda wapi? Namwambia wewe ndio utachagua juu wewe ndio mwenye pesa. Yeah.
Okay. I want to read the recent conversations zenye wewe unasema mlikuwa nazo. Naona hapa una text, unamwambia Hunter, how are you? Anajibu anasema I'm good unless you. Una text unasema babe, mimi sisikii poa. Anakuuliza nini mbaya? Unamtext unamwambia niko na ball yako. Akajibu hapa akasema ball tena, I thought ulikuwa fresh. Kukuwa fresh ni kumaanisha nini?
Kukuwa fresh, sina mimba. Yeah.
Ukamwambia ati ishaingia nitafanya aje? Akakutext hapa akasema Chantel is sending you 15K for the abortion. Ukasema mi sitoi mimba, I've already told you. Na naona hapo ndo communications zako na yeye zimeisha. So hapa naona kuna mtu ambaye ametajwa anaitwa Chantel and you have said this is your number. So these conversations unazijua ama uzijui?
Najaribu kufikiria labda ni BA yangu, unajua saa zingine hutumika simu yangu.
Nani huyo?
BA wangu. Personal assistant.
PA wako?
Yeah, personal assistant.
Okay.
I think yeye ndiye alikuwa anatumika simu yangu na mimi sikuwa na niko na hiyo information. Sasa venye alikuwa anasema Chantel, si mimi hiyo jina na mimi pia anatumika jina tofauti kwangu. Ndio maana nilikuwa nachanganyikiwa kidogo.
Wao unajua jina gani?
Jina yake anaitwa Sherin.
Anaitwa Celine.
Celine. Yes. Yeah. So unajua wasichana saa zingine hujipandika majina mingi.
So
Sasa ndio nimekuja kurealize number venye umeweka, ndio nimekuja kujua yeye ni anajiita Chantel.
okay. Okay.
Yeah.
So huyu Chantel ambaye tumekuwa tukimwongelelea hapa, wewe unamjua kama Celine.
Celine.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa nikikuuliza hizi conversations ambazo Angela alikutext akikwambia ako na ball, ukamwambia atatumiwa 15,000 afanye abortion, ni ukweli?
Naweza sema ni ukweli nikiangalia simu yangu. Maana saa zingine huyo personal assistant wangu anatuma vitu zingine, mimi siangalii because namtrust.
Okay.
Na
So hizi conversations, huyo assistant wako anachukuanga simu yako ana text watu.
naweza sema ni anaweza tumia, lakini siko sure unless nilete simu yangu niangalie zile mahali zingine. Kama mimi nimetext nitakwambia hizi nimetext, na zile zingine kama yeye ametext nitakwambia yeye ametext.
Before tuchukue simu yako nataka kukuuliza swali. Do you know this lady ama haumjui? That is my question.
Naweza kuwa na nimemwona maybe once once once, lakini si unajua mimi nadeal na watu wengi. Sasa zingine siwezi mkumbuka vile.
Kibiashara ama kimapenzi, una deal na watu wengi kinini?
Kibiashara. Unajua ni ngumu sana kukumbuka mtu kila mtu because yeye ndiye ako na records. Anaweza tuambia huyu ni nani, huyu ni nani.
Because yeye anasema nyinyi ni lovers, you are boyfriend, girlfriend, you are in a relationship. Are you in a relationship?
Sasa tuko kwa relationship, maybe mimi naweza sema kibiashara Ni sawa, lakini kwa relationship sioni tukiwa na relationship.
Did you know she was pregnant? Kwa sababu kwa conversations naona ulijua na ukasema utatuma pesa.
Maybe tumepatana naye kwa njia moja ama mbili, ikakuwa maybe bahati mbaya, na mimi nikasema sitaki kupewa shida mingi. Nikaona ni mtu anataka kusaidika, ndio maana nikamtumia pesa.
So are you admitting umemtumia pesa ama una admit nini?
Na admit kwamba pesa nilituma
Okay.
ifanye kazi ile ilikuwa nimeulizwa, sitaki makasoro mingi kwa njia hapa na pale, maana mimi ni mtu naheshimika. Yeah.
Pesa ilitumwa.
Pesa ilitumwa. Yeah.
Ifanye kazi inafaa kufanya.
Yeah.
Kazi hiyo pesa ilikuwa inafaa kufanya ni nini?
Mwenye ndiye ali request apewe pesa afanyie vitu anataka kufanya.
Huyu ndiye ali request pesa.
Maybe ni yeye. Mimi najua wengi ni wa ule personal assistant wangu ndiye anajua mambo mingi kwa kini.
Okay, so wewe haujui hata hizi conversations hauzikumbuki.
Saa zingine naziangalia, saa zingine ule personal assistant wangu ule Celine ndiye anaziangalia sana.
Okay. Sasa ebu producer nisaidie na simu yake. Tufungulie simu yako tafadhali, Valentine. Do you have conversations between you and Mr. Hunter?
Yeah, I've got few.
Okay. Open your conversations with Mr. Hunter. Okay. Haya, nikiingia hapa Mr. Hunter, profile bado ni wewe na umesema namba ni yako. Kwa nini huku hakuna nini? Hakuna conversations recent?
Most na I talk through Chantel.
You talk through Chantel.
Yeah.
But zako na huyu mzee kwa nini ni kidogo hivi?
Sio mingi sana.
Ama huwa hamuongei?
Most we communicate.
Because kama kwa hii simu
Most we talk through calls.
You talk through calls.
Yeah, so you can check the call log.
You don't chat much.
Yeah, we don't chat that much.
Kwa sababu hizi ni za kitambo, naona hapa hivi anakutext akikwambia hello, are we set for tomorrow?
Yeah.
Unamtext unamwambia yes we are. Anakutext anakuambia sawa, I'll see you. Haya, hizo they are not concrete evidence for anything. Let me see.
Kuna zingine za Chantel pia hapo. You can check.
So we na Chantel mnaongeanga kuhusu Mr. Hunter ama?
Yeah. Anything that I want, most aliniambia if I want anything naweza ongea na Chantel. Yeah.
So you talk to Chantel.
Eh.
Okay. Let's find this Chantel. Producer, utanisaidia na simu ya huyu mzee tafadhali. Nisaidie na simu ya mzee tafadhali. Because now nikiangalia kwa simu yako hakuna conversation kati ya wewe na huyu mzee na unasema ni mtu wako, si ni kweli?
Yeah.
The only thing nimekusomea hapo yenye naona ni concrete ni hiyo ya are we set for tomorrow, na ukamwambia ya.
Mm.
Haya mzee, tufungulia simu yako. Unasema there is a common person mwenye anawatai nyinyi wote pamoja ambaye we unamjua kama nani?
Shelin.
Celine. Na unasema she's your PA.
Yes. She is my PA, her personal assistant.
Okay. So this is your WhatsApp.
Yes.
Celine yuko wapi?
Ndio huyo.
Okay. So this is Celine.
Yes.
Haya. Mshawahi patana na huyo Chantel face to face?
Maybe tushaongea tu kwa video call. Yeah.
Okay. But nataka to confirm kama this is the profile yake ndo nisome conversations ziko hapo.
Yeah. Ndio huyu.
Ni haya. Okay.
Eh.
Sawa. Huku ameseviwa Celine, okay? Ameseviwa Celine lakini nyinyi mnamjua kama Chantel.
Chantel. Eh.
Mlikuwa mnajua ni personal assistant wa huyu mzee?
Yeah, mi aliniambia yeye ni personal wake. Yeah.
Okay. I can see kuna messages huku. But ni messages mingi. Anakutumia ma emails, anakutumia ma link, ma PDF, mapicha. Aya, nataka nisome something here. Naona kuna some amounts of money zinakuwa mentioned. Okay? There is a conversation here between you, mzee, and this Celine girl ambaye anajulikana kama Chantel.
Yes.
Unamtext hapo unamwambia huyo Brownie mtumie 15K. Anasema sawa right away. Alafu anakutext tena anasema I have sent. So huyu Brownie mnaongelelea hapa ni nani?
Mmoja wao wale wao walikuwa na claim watumiwe pesa wameshika mimba. Na
Hautaki ku point out useme ni mgani?
siko sure ni mgani exact, lakini najua ni mmoja wao.
Na ni hawa wasichana ambao wako hapa?
Maybe.
Why are you talking like you don't want to admit to the things that you have done?
Ningekuwa Chantel, ningekuwa na Chantel hapa, ingekuwa yeye ndiye angekuwa ananiambia ule ndio tulienda naye.
Okay. So wewe haujui mtu umeenda na yeye?
Siko sure.
Okay.
Na, lakini venye naona maybe Brown ni huyu ako Brown. Yeah.
Juu unaona hapa inasemekana huyo Brownie mtumie 15K, anakuambia sawa right away, alafu akakutext baadaye akakwambia I have sent. Ukamwambia I want you to add her another 20K afanye what is required. Akakutext akakwambia all right sir.
Yeah, ni huyu. Ni huyu. Yeah. Sister one.
Okay.
Yeah.
What happened?
Alikuwa na claim ako na ball.
Okay.
Yeah.
And then?
Ndio akamwambia sitaki ma stress mingi, atumiwe pesa atoe hiyo ball.
Okay.
Yeah.
So ni pesa ngapi ilitumwa? Kwa sababu hapa naona two figures.
Figures zilikuwa huyu 35. Yeah.
Alitumiwa 35.
Yeah.
Kwa sababu ya nini?
First kwanza ilikuwa 15 na ingine akaongezewa 20. Yeah.
Kwa nini aliongezewa?
Alikuwa na jaribu kukataa. Ndio akatumiwa, mwisho akakubali.
Okay.
Yeah.
So alitumiwa pesa akakubali kutoa ball.
Yeah.
Ni ukweli kenye inasemekana hapa?
Ni ukweli.
Ni ukweli?
Yeah.
You were sent money.
35.
Okay.
Yeah.
And then what happened?
After hapo sasa tuongeleji na yeye, tuongei.
So why are you here if he sent you money and you accepted to do what he was requesting?
Pesa nilipata pesa message kwa simu. Venye unaweza toka urudi kwa nyumba, kurudi kwa nyumba ukiingia kwa simu unapata message ya M-Pesa.
Yeah.
Kuangalia message ya M-Pesa, hiyo pesa iti kukuja na jina yake, ilikuja na hiyo jina ya Chantel.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Haya.
So Chantel alikuwa instructed akutumia 15K na akutumia another 20K. You do what is required.
Yeah.
Did you do what was required?
Iko.
No, did you do what they wanted you to do? Kwa sababu unasema uko na mimba na wakatuma pesa ati utoe mimba. Ulitoa mimba ama hukutoa?
Pesa nilichukua na mimba sikutoa.
Okay.
Yeah.
So uko hapa bado?
Bado niko hapa. Yeah.
So mzee, umeadmit huyu msichana umekuwa na yeye na ukamtumia pesa.
Yeah. Yes.
Na kwa nini ulikuwa unasema haumjui? So wewe ndio unaitwa Hunter?
Maybe wao wameni nickname hiyo Hunter, mimi siitwi Hunter. Mimi naitwa Ezekiel. Yeah. Najua mtu anaweza kusave venye yeye anataka. Yeah.
Kwa nini unatumiwa hapa picha za wasichana? Wasichana tofauti tofauti?
Hiyo biashara ni tofauti, hatuwezi ongelelea hapa. Yeah.
Let me just read something here. Let me just read something here. Una text this Celine or Chantel. Unamwambia, can you get the quotation for the weekend in Malindi and send me the pictures of the ladies So that I can pick one. Okay? Akakutumia picha tatu hapa za wanawake watatu tofauti. Ukamtext hapa chini ukasema, I like the slim one. I can do her this time round. Assistant wako akakutext akasema, all right, I will arrange with her. Ukamtext ukamwambia what was her status. Akakutext akasema she is negative, ako clean in everything. Ukamwambia that's good, book our flights for Friday evening and prepare that lady. Teach her what I like, I don't want disappointments. Huyu msichana akakutext akasema, all right sir, I will train her before you meet. So ni kutrainiwa kufanya nini hao wasichana wanatrainiwa?
Hiyo biashara utaielewa, maana saa zingine sisi kama wenye biashara tunaenda na unatafuta mtu anakupepea briefcase, mtu hana hitilafu yoyote. Ndio maana nasema ako fresh, ako well tested, ndio asituambukizie maugonjwa.
Asiwaambukizia maugonjwa wewe na nani?
Sasa sisi wenye tunaenda kupatana wenye biashara, tutaki mtu ako na anaweza kuwekea chakula hivi ama kitu yote upate ugonjwa. Yeah.
It is not a sexual thing mnaongea hapa kuhusu.
Ah, tuna mambo ya sexual hapo. Ah.
Because why are you saying I like the slim one, I can do this, I can do her this time round? Kwa nini unaongea hivyo?
Ile tu kuwa romantic. Yeah.
So unakuwa romantic na wasichana ambao unatumiwa
Kwa biashara unajua lazima ukuwe romantic.
Wewe, what you are trying to say ni you are cheating on your wife with these ladies.
No, siwezi fanya hiyo maneno.
Na unaitwa hunter huku kwa streets.
Hiyo ndio wame nickname, lakini mimi sijui kama naitwa hivyo. Mimi mwenyewe jina yangu nilikwambia ni Ezekiel.
Because hapa ninaona tu unatumiwa mapicha, unatumiwa mapicha, mnaongea kuhusu pesa, mnaongea kuhusu quotation. Okay?
Quotation ya mahali tunalala. Kwa hoteli. Utaenda Mombasa ulale wapi? Si lazima utafute kwa hoteli.
One of the recent chats, ati huyu assistant wako anakuambia, how is your morning going sir? Unamwambia everything is good, let us plan for this weekend. Akakutext hapa akakuambia, before we do that sir, Valentine reached out to me saying she's pregnant for you. Valentine ni yule, si ni kweli? Ukasema hapa, let us give her 30K to sort out. Akakutext akasema all right on it. So wewe ulipatiwa 30,000?
Nilipata.
Ulipata?
Nilipata.
So why was that information not given to this? You did not mention anything that you guys were given money. Wewe ulipatiwa pesa ya kufanya nini?
Okay, Chantel called me na kaniambia Hunter wants you to abort the child, the pregnancy, yeah? Na nikamwambia that will be impossible because this time round I'm not aborting the third child again.
Okay.
Yeah.
But she sent you 30,000 to abort the baby.
And she sent me that 30,000 to abort.
And you took the money.
Yeah.
But you did not do the thing.
I didn't.
Na mkakuja hapa mkaleta this guy.
Yeah.
Okay. So what do you want from him?
Kile ninataka kutoka kwa Hunter, I take responsibilities. Because mimi sita make graves every now and then. I will not do that. Yeah. So he has to take responsibility.
He has to take responsibility of the child.
He has to, yeah, of the child.
Na sasa pesa, kwa sababu ushapatiwa pesa. Naona hapo umetumiwa pesa, ni kama did you talk to him ukamwambia uko pregnant?
Yeah.
Because hapa naona He called you.
He called me. Unaona? Yeah, he called me. Na nikamwambia, nikamwelezea kila kitu.
But before he called you ulikuwa umetext assistant wake.
Yeah.
Ukimwambia you are pregnant for him.
Yeah. Hivyo.
So why did you text the assistant and not tell your man you are pregnant?
Venye nilitext assistant, tukaongea, nikamwambia hivyo venye amemwelezea hivyo. Then Hunter mwenyewe akanipigia, akaniuliza You are pregnant again. Nikamwambia eh. Akaniambia I want you to do away with the pregnancy. Utatumiwa 30K jioni. Then tomorrow you see what to do.
Okay.
Yeah.
Na ukakubaliana na yeye.
I just accepted it. Yeah.
Ulikubaliana na yeye. Na ukatumiwa pesa.
Nilikubaliana na yeye that I'll do that. Yeah.
And then what happened after hiyo pesa?
I changed my mind. Hiyo pesa venye ilitumwa, mimi sikuenda kufanya kile ambacho alikuwa anataka.
Okay.
Unaona?
Okay.
Juu mimi nilikuwa nimechoka kutoa. Nimetoa mimba mara mbili. Hii ni ya tatu. Tena niende nitoe. Nikasema siwezi toa.
So you just took the money and you And you also just took the money 35,000.
So yeah, I just took the money.
Juu ulitumiwa mara mbili.
Yeah. Yeah.
Okay. So now what do we want from Mr. Hunter?
All I want from him ni yeye mwenyewe achukue, take responsibility, ashughulikie mtoto wake.
Na wewe unataka nini kutoka kwa Mr. Hunter?
Mimi kwa Mr. Hunter, mi nataka mtoto wake ashughulikie. Na mimba sitoi.
Wewe hautoi mimba.
Mimi sitoi mimba.
Hata kama umelipwa 35,000 na mka agree you are going to get rid of the pregnancy.
Hiyo pesa alituma, wacha nigharamie tu hiyo maisha yangu venye inaendelea, lakini mimba sitoi.
Okay.
Yeah.
So why you guys not using protection, ama?
He refused.
He refused.
Yeah.
Yeah.
You refused to use protection.
Me, in short, I can say, these ladies, they are after my money.
Okay.
Even all those things they are saying, blah, blah, there's nothing going on. Even if we go to medical, they can converse. And what I can say, whatever they want to do, I'm ready for it. They cannot intimidate me. They cannot threaten me. I'm a person of my words. Whatever they want to do, I am ready. Let them rock the road tupatane mbele.
Okay.
Yeah.
So they want your money.
That's what they want. Yes.
Do you believe them? Wakati wanakuja wakikwambia wako pregnant nini nini?
I don't believe. I try to be nice. I'm seeing they are taking advantage.
Okay.
And now whatever it has reached, I am ready.
Okay.
Yes.
So
Let whatever they want to do, we face in front.
what if they are pregnant?
What I am sure, they are not pregnant.
You are sure they are not pregnant?
How sure are you?
They are not.
Na kwa nini basi uliwatumia pesa kama uko sure?
I don't want somebody to blackmail me, so I wanted to give them whatever they want so that we can move on. But I've realized they are trying to blackmail me into the direction which I don't want.
Okay.
So at the point we have reached, I've said I cannot do anything and I cannot finance anybody, anything. Let them do whatever they want. I am ready.
So are you guys blackmailing him?
I'm not blackmailing anybody here.
Hapana.
And I'm not blackmailing him either. Yeah.
The first two hizo zingine pia ulitumiwa pesa, you get rid of it.
Yeah, alinitumia na nikafanya.
Mapesa ngapi ndo ulikuwa unatumiwa kwa the other two pregnancies?
Zote mbili alinitumia 20.
Okay.
Yeah. Na nikatoa.
Okay. Na saizi bado umetumiwa.
So before nishike hii mimba ya tatu nilimwambia let's use protection because me I'm not ready for any abortion. Akakataa.
So apart from using just condoms, si kuna njia zingine zenye maybe wewe unaweza ukajiprotect ndo usipate mtoto ndo uavoid hii situation?
Thank you very much.
With me I'm not used to kutumia hizo nini family planning. Yeah.
So we ulienda tu ukirisk.
I wasn't risking because alisema he will take responsibility. Unaona? Alisema ata take responsibility of anything that comes.
So you are here, you want him to take responsibility of the baby, and according to him, he is here because he has already taken care of whatever it was.
Yeah. To own up.
Juu amewatumia pesa muende mfanye what is required according to his conversations.
That's according to him. Yeah.
And that's what they requested. And I didn't want it to twist in a different way.
Okay.
I just accepted and I sent the money what he requested.
Okay.
I did, and they agreed. So from there, I know everything is okay.
Okay.
If they have changed their mind, they want to take a different course, let them take it. I'm ready for it.
I never agreed to any abortion.
I am ready to.
Wacha nikwambie.
I am ready. You are not a kid.
Hata nikiambia Chantel nilimwambia.
You are an adult, isn't it?
Sawa.
You are adult, isn't it?
You too, you are an adult. So you have to own up to your responsibilities.
Yes. So, yes, that's why I'm telling you, take whatever you want. I'm ready. I am not paying anything. I cannot finance anything anymore because I paid for the hotel, for the fare, for the flight, and whatever they requested, I did it.
Okay. Okay.
So if they want to take another advantage, I'm sorry for that. They will never get anything.
Okay.
Yeah.
So wewe una feel kama they are just taking advantage of you, blackmailing you, and there is nothing there.
They're taking advantage. They're blackmailing me because they realize I have money, they want to take my money the way they want.
Okay.
That one cannot happen. You have to sweat to get something what you want.
Okay.
No.
Yes.
So according to you, you have already solved the problem.
I've financed them as per their request and everything has done. So there's nothing I can add.
Okay.
Yes.
Okay. Na wewe unasema sasa kwa sababu amesema if you want to go to the courts you can do that. Is that an avenue that you are planning to use now?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu clearly hapa hakuna solution.
Hakuna.
Are you going to keep the baby?
Yes, I'm going to keep the baby. Yeah.
Juu yeye anasema it's probably you are not pregnant. Uko sure you are?
I am.
And I'm not asking in bad light. Nauliza kwa sababu yeye anasema you guys are not pregnant.
I am pregnant.
You are pregnant. Na wewe pia you are pregnant.
Yes.
Niko na mimba.
And you are going to keep the child.
Yeah.
Na akizaliwa mtaenda DNA, kama ni wake atake responsibility.
Achukue.
Okay.
Plus bibi, kama hataki bibi achukue mtoto wake.
Okay.
Yeah.
Okay. Now we are going to cut it there, angels. If there will be any more updates, kama tutataka tutahave kurudi hapa tena tuzungumze, I will let you know. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.